You are watching Mnzava TV online. Talent, skill within.
Mheshimiwa Rais wetu alipokuwa na inadi katika maeneo mbalimbali, jambo la kwanza ambalo aliwaahidi Watanzania wakiwemo wana Kilimanjaro hapa, tena bila kubagua, aliahidi mambo matatu kupitia ilani yetu. Kwanza, kuongeza kiwango cha uzalishaji wa umeme, na nchi yetu kwa kuwa inajenga uchumi wa viwanda, na mkoa wa Kilimanjaro vipo viwanda lukuki, ni lazima ipatikane nishati ya kutosha, hususan ya sekta ndogo ya umeme, ili mambo yaende sawia, na hivyo viwanda vitoe ajira, vitoe pato kwa serikali. Katika mkakati huo, Mheshimiwa Rais wetu kupitia serikali aliyounda na hususan wizara maalum aliyounda, Wizara ya Nishati, ametekeleza miradi mingi ya uzalishaji wa umeme ukilinganisha kwa kipindi tangu nchi imepata uhuru. Kwa kipindi cha miaka minne hii, Mheshimiwa Rais Magufuli ametenda maajabu. Ajabu la kwanza, kutekeleza mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa maji wa Mto Rufiji, ambapo kwa sasa unaitwa Julius Nyerere Hydropower, mradi ambao ukikamilika utakuwa wa kwanza Afrika Mashariki, wa nne Afrika, na ndani miradi mikubwa 60 ya dunia Tanzania tumo. Rais Magufuli ametuingiza kwenye vitabu vya kumbukumbu duniani kwa kutekeleza mradi mkubwa huo wenye megawati zaidi ya 2115. Lakini kana kwamba haitoshi, kuna miradi mingine mbalimbali inayoendelea kwa kutumia gesi kupaa pale Dar es Salaam Kinyerezi megawati 240, kuna megawati 185, kuna megawati 150, tuna Rusumo megawati 181 na miradi kadha wa kadha ambapo inatekelezwa kwa pesa za ndani, pesa ambazo zinakusanywa kupitia mapato ya ndani ambayo yameongezeka kwa kiwango kikubwa tangu ameingia madarakani. Magufuli oye! Lakini alipoahidi kuuzalisha umeme, aliahidi kuusambaza kwenye maeneo mbalimbali. Ninaposimama hapa kwenye mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wenye kata 148, kata zote zina umeme. Hakuna kata ambayo haina umeme kwa mkoa wa Kilimanjaro, na ni mkoa unaoongoza Tanzania, asilimia 87 wana umeme. Tuna vijiji 519 mpaka sasa vijiji 453 vina umeme, bado vijiji 66, na vijiji hivyo vipo kwenye wilaya Hai, ambayo wilaya hiyo tunatambua karibuni inarudi Chama cha Mapinduzi, lakini kwa kuwa hatuna ubaguzi vimebaki vijiji 5, Siha vimebaki vijiji 7, Rombo vimebaki vijiji 8, Mwanga vimebaki vijiji 4, Moshi vimebaki vijiji 22 na Same vimebaki vijiji 20. Lakini tunatambua dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha vitongoji vyote vinapata umeme, vijiji vilivyobaki 66, lakini mkoa wetu wa Kilimanjaro una vitongoji takriban 2200, lakini mpaka sasa vitongoji 1400 vina umeme, lakini kazi iliyobaki ya vitongoji 800 ndipo ambapo kazi hiyo ya maeneo mbalimbali. Niko hapa kwanza kuwaomba radhi. Katika mradi wa REA awamu ya pili, mkandarasi alituangusha, alikuwa Spencon, alikuwa na maeneo 171, akafanikisha maeneo 105, akabakisha maeneo 66. Lakini kwa kuwa ni utawala huu ni wa kuchukua maamuzi, tukavunja mkataba, tukamweka pembeni. Kazi tumetangaza upya, wapo wakandarasi wanaendelea kwa maeneo yalibaki 66, na mpaka sasa maeneo ambayo wamekamilisha ni 40, bado 20 kwenye wilaya za Rombo na kuendelea. Na niko hapa, sitaondoka mpaka kuhakikisha tunakaa na wakandarasi ili waongeze spidi. Lakini pia tunao mradi wa REA awamu ya tatu. Nilikuwa naambiwa hapa na wakuu wa wilaya majembe ya mkoa wa Kilimanjaro yakiongozwa na mama yetu, yakiongozwa na katibu tawala, yakisimamiwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Mradi wa REA na wabunge ambao wamejipambanua hapa, wameeleza kazi zao nzuri. Mradi wa REA awamu ya tatu Una maeneo 83. Bahati nzuri mkoa wa Kilimanjaro tunaita maeneo kwa sababu kama nilivyosema maeneo mengi yaliyobaki ni vitongoji, lakini mikoa mingine hatujafika bado ngazi ya vitongoji, tuko ngazi ya vijiji. Na ndio maana na mimi nasimama hapa kusema wana Kilimanjaro, namna ambavyo mmejipanga kuirejesha kuwa Kilimanjaro ya kijani ni kumtunza Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri hii anayoifanya ya kuhakikisha Kilimanjaro sasa hivi tunahangaika na vitongoji. Kilimanjaro oye! Kilimanjaro oye! Natambua mkandarasi wa Kilimanjaro Urban and Rural Engineering anatuangusha. Mara kwa mara tumewasiliana na wabunge wote, mara kwa lakini wa Chama cha Mapinduzi, wale wengine sijawahi kuwaona. Hawa wasemei kwenye sekta ya nishati, wamejisahau. Lakini wanaohangaika na nyinyi ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wao, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wanafuatilia mwenendo wa utekelezaji. Mkandarasi wetu Urban Engineering kwenye maeneo 83 mpaka sasa amekamilisha maeneo 15. Sisi wizarani tunasema haitoshi, pamoja na kwamba huu mradi bado una muda, unatarajiwa kukamilika Juni 2020, lakini sisi mikakati yetu ambayo inaendana na spidi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tunataka mpaka mwezi Disemba 2019 pale kuanzia ile Novemba tunaposhughulikia pale wapiga piga kituo cha pili, tuwe Disemba tumemaliza, tuanze kuwaunganisha tu wateja na kuendelea mambo madogo madogo na kumalizia. Kwa hiyo nimepokea rai hii, tunatambua, tunafanya mapitio ya mkataba, serikali haishindi kufanya maamuzi. Kwa hiyo namtahadharisha mkandarasi, wakandarasi wako wengi, tutakata mti tunapanda mti. Kilimanjaro oye! Tuna vitongoji vijiji 66, tuna matarajio mpaka Disemba vitabaki vijiji 35. Kati ya hivyo tumeiambia TANESCO ichukue vijiji 18. Tunaingia na REA awamu ya tatu mzunguko wa pili na vijiji 17. Lakini tunao mpango madhubuti wa kushughulika na vitongoji, na huu wa kupata kutekelezwa katika awamu zote zilizopita. Mradi unaitwa ujazilizi. Huo ni mahususi kwa kitongoji, kitongoji kwa kitongoji, kwa kaya kwa kaya, kwa kutambua uhitaji wa mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa wajanja, mkoa walioubadilisha na kuwa kijani kila mahala. Katika ujazilizi awamu ya pili unaokuja, awamu ya pili A, ambako takribani bilioni 169 ziko tayari, taratibu zimeanza. Mikoa 9 ya awali, Kilimanjaro nayo imo. Kilimanjaro ye! Kwa hiyo mradi uko njiani, unatarajiwa kuanza hivi karibuni, tunamaliza mchakato huo. Lakini rais huyu ni tunasema rais wa wanyonge kwenye mambo gani? Tulipata changamoto ya kuunganisha umeme, bei ya umeme 77,000, 377,000 kwa mwananchi kijijini haiwezekani, ana mambo mengi. Mheshimiwa Rais Magufuli akatoa maelekezo kwamba kwanza nia yake anataka apunguze gharama ya umeme, na ndio maana amefanya mradi mkubwa wa maji. Lakini kwa sasa amesema tupunguze gharama za kuunganisha. Kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu tunawaunganisha Watanzania wa vijijini kwa bei ya 27,000 bila kuuziba nguzo. Nataka nitumie hadhira hii kwa wale mameneja mnaokaidi wa wilaya, wa mkoa, ole wenu. Maamuzi ya serikali yetu ya awamu ya 5, hawa ndio waajiri wetu. Tunatambua sisi nafasi ya mwanamke, anahitaji nishati. Akienda hospitali anahitaji nishati. Ndugu yangu Uweso hapa amesema miradi ya maji inahitaji nishati, miradi ya kilimo inahitaji nishati, miradi ya elimu inahitaji nishati, lakini yote hayo wafaidika wakubwa ni wanawake. Kwa hiyo naomba niwataarifu, bei sasa hivi ni 27,000 kwa miradi ya vijijini, na hapa hata sasa Kilimanjaro nimemwomba meneja anipe orodha ya waliounganishwa na bei hiyo. Mpaka sasa hivi wamefikia 5,000, mwezi wa 7 tu peke yake zaidi ya watu 2,000. Kwa hiyo inaonekana wana Kilimanjaro mmechangamkia fursa. Yoyote atakayepata matatizo, naomba niwaachie namba yangu, Atakayekwenda TANESCO akashindwa kuunganishwa kwa bei ya 27,000, akaambiwa lipia nguzo, akaambiwa lipia waya, akaambiwa lipia mita, hayo yamepigwa marufuku. Namba yangu kama ifuatavyo. Kilimanjaro oye! Kilimanjaro oye! Haya, namba yangu kama ifuatavyo: 06.